Well, moja ya kipindi ambacho kimekuwa kikiruka pale DSTV ambacho kinaitwa Wana wa Town. Speaking about Wana wa Town, ni washikaji fulani hivi wa mjini, unajua mishemishes, wengine wamekuwa ni kipindi ambacho kimekuwa kikiwa involve wakina Kalisa, Whozu and wengine, sio unaelewa, kina Vunja Bei and something like that, wakijiita Wana wa Town. Sasa moja kati ya kipindi Whozu alipata kuzungumza kidogo kuhusiana na ex wake. Hapa anamzungumzia Tunda. So msikilize kwanza alichozungumza kuhusiana na uhusiano wake na Tunda na vitu ambavyo hawezi kuja kuvisahau kutoka kwa Tunda.
Wanaodate na Tunda, mimi siwezi kuwaita mashemeji zangu. Kwa nini naita mashemeji zangu? Kwani mimi na mahusiano na Tunda? Mimi nilizaa na Tunda katika kipindi na mahusiano naye. Sasa kwa sasa sina mahusiano naye. Yule Tunda alinipendea si nywele zile, maana ndo nilinyolewaga. Nilipigwa brother. Nilishapigwa hiyo kipindi nilipigwa. Sijawahi kupigwa hivi tangu nimezaliwa. Alikuja na watu kibao. Kwa kipindi napigwa, hiyo kipindi nimepigwa sasa. Ndo kipindi ni mwizi. Yaani mfano wewe una mahusiano yako serious, una mwanamke wako hata unamfahamu, si ndio? Then kuna kijamaa cha pembeni. Wana walishapewa code na mlinzi kwamba huyu jamaa inaonekana kabisa analala hapa. Amepiga simu mtu yuko Moshi saa 2 si saa 1 usiku. Bosi, jamaa anaonekana kama analala. Hapo ndo kwanza mwanamke ndo kwanza ananiita, yani Andrew, niende kwake tukae tufanyeje basi kipindi hicho ndo chali chali na nini, naenda pale kama na mabutu vyangu, kumbe anapenda nywele zile jamaa aliambia bwana jamaa mwanamke wako anapenda sana nywele za yule dogo. Mama kaniona, afu mama nadhani siku alikuwa mpendi yule jamaa, kwa sababu yani muda wote hata jamaa akipiga simu inamutiwa. Ampigia sana simu, mimi naona simu zinaita. Mpokelee simu jamaa, kwa sababu mimi sio mpenzi wako, yani mimi ni kijamaa, naiba penzi, yani ni msanii nafanya vizuri na perform, nafanya show makubwa, lakini na sasa sio official. Mimi naiba penzi. Kwa hiyo jamaa wako anapopiga simu, pokea simu, ongea na jamaa yako, mimi nikae kimya. Ni sawa, naelewa. Kumbe jamaa yuko njiani na marungu na mabastola na manini. Sawa, hiyo story. Hivi unajua kupigwa wewe? Unajua kupigwa mwanangu? Mama yangu mzazi au babangu hajawahi kunipiga hivi.
So iko ni moja kati ya kiclip ambacho mtu mzima Whozu akiwa akizungumza kuhusiana na relationship yake yeye pamoja na Tunda, kwamba alimkuta yuko Tunda na mahusiano yake. So Whozu alikuwa anafanywa na Tunda kama vile side chick, sijui unaelewa, yani kulikuwa kuna main lakini ni side tu wa kuroll naye nini kumridhisha katika tendo lile, lakini pia in spite of all that ndo mtu ambaye alikuwa anampenda, kwa sababu alikuwa pia anasema alikuwa anampenda sijui na zile nywele zake and something like that. Sasa hiyo ni story tu kidogo ambayo Whozu aliamua kuisimulia katika kipindi kuhusiana na issue yake yeye na Tunda. Sasa Tunda, by the way, yeye kwa upande wake hakufurahishwa na kitendo cha Whozu kuzungumzia hilo swala, na ni mtu ambaye wamesha move on, kila mmoja na mahusiano yake and something like that. Sasa Whozu, I mean Tunda akawa kama vile anampa warning tu, I mean Whozu kuhusiana na ule mshikaji kwamba alishakupiga. Kwa hiyo unavyoendelea kumzungumzia ni kama vile unamwambia like yo, njoo tena, sijui unanielewa. Ambapo kupitia Insta story ya Tunda alimwandikia hivi: Whozu, acha huu ujinga mara moja. Una mahusiano na vitu kibao ushavipitiaga, lakini kila interview lazima uongelee story zangu. Sitaki. Ongelea mahusiano yako basi ya sasa hivi, japo kidogo. Kila siku hizi ndo unarudia rudia, una shida gani? Huyo Ali unayemtaja humo kila siku na kesi zishapita kisheria kabisa, akikutafuta tena usije ukanilaumu Insta, maana watu washaachana na wewe, ila wewe kutwa kuwaongelea tena kwenye interviews kabisa. Wewe ni baba, kuwa na akili za kibaba basi. Akaendelea na posti nyingine akaandika hivi: ana akili kweli huyu? Si uchonganishi huu aisee. Whozu, acha huu ujinga aisee, hata kama unatafuta kujimwambafai mambo yenu ya kisanii, lakini tumia akili kuchekecha mambo ya kuongelea kama mtu mzima. Yaani unanisemea tena nilikuwa simpendi, unanisemea moyo wangu. Una akili wewe kweli? Usiniuzi niongee, nitakushangaza. Acha, tulia na kuomba, achana na hizi mambo na kuonya. Si unaelewa? So hiyo ni kama vile warning ambaye mtu mzima Tunda ameamua kumwambia Whozu kuhusiana na kumwongelea huyo mshikaji. So mshikaji ukisikiliza story yake alikuwa kama vile ni mafia fulani hivi ambaye anasema Whozu Anakiri tangia azaliwe hajawahi kupigwa kipigo kama hicho. So I can imagine inaweza kuwa kama vile kipigo cha kumpiga mwizi. Just kidding by the way. Anyways, nataka kufahamu hapo chini kwenye comment, ushawahi kuwa side chick? Nazungumzia kwa wanaume, na unaweza ukakubali kuwa side chick kwa mwanamke, yani unajua mwanamke na mshikaji wake ambaye anamwezesha kwa kila kitu, alafu wewe unaamua tu kwenda kukaa naye na kuroll naye na issue nyingine kama hizo. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii